Jesus is Lord.
Mchungaji, mchungaji.
Mchungaji, mbona unaingia ndani mchungaji?
Ay, mchungaji.
Nyie kina nani?
Sisi ni watu wema tu mchungaji.
Eh?
Ni watu wema.
Njoo mchungaji.
Ni watu wema.
Njoo.
Wewe mtu bila salamu tu mchungaji, hata mimi pia na mimi nina moyo.
Yaani tumetoka kule tunakimbia tunakuwahi.
Nikajua watu wanakuja kunivamia, kuja kunikopa sadaka. Kulikoni? Mbona kabla mnakimbiza mwizi au mnakimbiza mwenge?
Wewe sogea hapa mchungaji tu tukuelezee.
Mna matatizo gani?
Yaani Mungu nimekimbia mpaka yaani moyo umeenda mpaka umeenda ndani.
Na huu mlima wa hapa mkali.
Sasa ndo nimeshuka, sasa ndo nawasikiliza vizuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa kwa nini mnataka kunishtua mchungaji? Mnataka kuniua na pressure? Ya nini? Kwani shida nini? Ana matatizo?
Shida ni hivi mchungaji. Tumekuja hai hai na mke wangu.
Ndio.
Mke wangu bwana. Yaani tumetafuta nyumbani, natafuta siku zake hazioni. Yaani mimi natafuta
Mlikuwa mnatafuta nini?
Zangu.
siku zake.
Siku zako?
Siku zangu sizioni, nimezitafuta yani nimezitafuta yani uvunguni, juu ya bati, chini, mpaka chini kabisa, chini unavyojua
Hazioni. Kwenye makabati
Yaani umekuwa unatafuta siku zako uzioni.
wewe. Siku zangu sizioni kabisa.
kote tumefunua funua, yani hakuna.
Kwenye uvungu mmepita vizuri, uvungu mmepita, mmeangalia siku zako hujaziona.
Kwenye mabegi hamna.
Hamna kote.
Sasa kivipi sasa zitakuwa ziko wapi?
Nimeangalia hadi kwenye kibubu, hadi kwenye kibubu nimeangalia.
Siku zako uzioni.
Sijazioni.
Kibombo
Na wenzako wanaziona siku zao.
Wewe sijui kama unaziona.
anasema wote wanaziona siku zao.
Wanaziona wenzie. Sasa kama inakuwaje yeye atakuwa azioni siku zake?
Sasa mke wangu sasa. Aya, sasa hapa mimi
Au itakuwa kasharogwa? Kwa sababu mimi asubuhi leo asubuhi siku zangu nimeziona.
Umeziona? Mimi sizioni.
Sasa mimi ndio nimeziona siku zangu wakati
naona siku kumbe. Umeziona? Sasa za mke wangu sasa, jamani mke wangu mimi.
Sasa hujamfichia, hujajaga usiri, umeangalia kwenye mfuko wako wa suruali labda siku za mke
Usilie, usilie, tatizo limeisha. Tatizo limeisha.
Yaani kote tumesearch mpaka kwenye mabegi, kwenye koti langu.
wako. Hamna siku za mke wako. Sasa zitakuwa wapi?
Mimi ndo nashangaa.
Mimi siku zangu naziona kila siku, yaani sipati shida. Leo asubuhi nimeziona tena zilikuwa tatu, kubwa kubwa. Ndio. Sasa wewe hujaziona una muda gani siku zako?
Mimi yani tuseme kama miezi miwili mitatu.
Mwambie ukweli. Sasa miezi miwili.
Miezi miwili au mitatu siku zako.
Hapo alikuwa haniambii.
Sasa wewe za kwako unazionaga?
Ai, mimi za kwangu nazo.
Unazo? Unaziona kila siku.
Kila siku.
Sasa inakuwaje itakuwa anamloga mke kwa nini siku zake asizione?
Nani mchawi?
Nani mcha? Huyu tuingia katika maombi. Huyu tunaenda kumtoka tu, yani hapa mlikuja mlijua kabisa.
Ndio maana tumekuja kwako.
Oya wewe hizi hapa kwanza. Ugaigai ule ule wewe hizi hapa kwanza. Wewe siku zako leo hizi nazirudisha. Sasa sinajua sasa hivi huu mtaa, ngoja nikuibie siri. Watu hawatupendi.
Watu wananionea wivu.
Mimi mwenyewe nina kama vile wanatoa mimi mwaka ulioisha huyu 2022 siku zangu sikuziona.
Mke wangu mchungaji amesema jambo la maana, watu wanatuonea wivu.
Ndiyo sasa tuingie katika maombi hii tuzirudishe siku za mke wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nipe tena.
Amen.
Nipe sijaona. Oya wewe hizi hapa kwanza nakubali ugaigai ule ule mwanzo mwisho.
Amen. Ugaigai.
Wewe ubaya ubaya tu.
Ubaya ubaya tu.
Sasa tufunge macho tuingie katika maombi.
Ubaya ubaya.
Baba, katika jina lako ninakwenda kushusha upako wako hapa. Nimemleta huyu mke na mume. Baba, nakwenda kuwashushia moto ili wakwende kung'aa. Mke wake kazitafuta siku zake hajaziona. Baba, nakwenda kumshushia kwa sababu sisi siku zetu tunaziona kama kawaida, na wenzie siku zake wanaziona, yeye siku zake hajaziona. Nakwenda kumrudishia siku, nakwenda kumrudishia siku, nakwenda kumrudishia siku. Nampelekea moto, nampelekea moto mke wa mtu, nampelekea moto mke wa mtu, nampelekea moto, moto mkubwa mkubwa, moto mkubwa mkubwa. Ai mama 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 chapa. Ai watoto wa Zaburi, ai watoto wa Mathayo, ai watoto wa Ebeneza, watoto wa kuto, oh, nisalimie watoto wa Galilaya. Ai oya oya, hatari mwana kwa je. Oya, shedere shedere hiyo panya kaloa tayari.
Wewe.
Yaani sasa hivi siku zako utaziona. Hebu fumba macho vizuri. Unaziona hizo hapo zioni? Zinakuja kama kazi zinapotea.
Kama zinakuja zinapotea hivi.
Sasa sio siku zako tunataka ukaone hadi mwezi. Humu ndani kwetu humu kuna mtu alikuja nikamshushia upako, kipofu aliona mwezi.
Mwezi.
Kipofu kaona mwezi.
Kweli?
Ndio, na ukiona kipofu kaona mwezi.
Aliona mwezi kabisa kipofu.
Sasa si jambo dogo.
Bwana nenda na mke wangu wewe. Nenda na mke wangu bwana aone.
Ndio. Sasa Nataka nikakuonyeshe siku zangu, naenda kukuonyesha wewe.
Ah, siku zako wewe.
Eh, naenda kumuonyesha siku zangu azione.
Ah, za kwake.
Jamani, Unajua ni mchungaji wa mchongo?
Eh. Eh.
Unajua tuko wangapi? Tuko wanne, niko mimi mchungaji Ndusu, ukinitoa mimi, si unanisikia? Ukinitoa mimi kuna Nabii Tito. Yule naye wa mchongo, kuna mchungaji Mashimo wa mchongo, alafu kuna mwingine unajua nani?
Mashimo haya haya.
Mchungaji Mashimo, alafu kuna mwingine huyu anaitwa Zumaridi wa mchongo. Kwa hiyo sasa ninakuonyesha siku zake. Jamani mimi.
Nenda kuonyesha siku.
Eh, ndio.
Sawa.
Tulia hapo, naenda kuonyesha siku zake.
Eh, sawa. Mimi nasubiri.
Vipi una mpira hapo nisaidie?
Mchungaji. Tayari. Mchungaji.
Nimeziona.
Umeziona?
Nazionaje tena kesho eh?
Kesho.
Uje tena kesho au usiku eh? Ameziona siku zake.
Nimeziona.
Twende mke wangu.
Nimeziona. Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo, jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke, mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.